Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo. Chimbo letu ni hili hili. Ukishaisikia hii sauti, wewe jua hiyo ni Badilika-tv. Unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Mbele yako ni Jabiri bwana, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Yeah.
Tumekuja kuongea mambo mawili matatu kuhusiana na mechi ya jana ya Mzizima Dabi. Wakilalamika kwamba refa amewanyonga. Na sio kawanyonga mara moja mara mbili.
Yeah.
Jabiri, habari yako bwana?
Namshukuru Mungu, habari zako?
Mzima kabisa.
Mzima wa afya, tupo kwa ajili ya kuchakata michezo.
Bwana Jabiri, mechi ya jana wewe kwanza umeipokeaje kwanza?
Kusema kweli, matokeo ya mechi ya jana mimi nimeyapokea kwa shingo upande, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya vitu vya sheria vimetafasiriwa vizuri na mwamuzi mpaka kwenda kufikia hatua nimeamua kuipokea mechi hiyo kishingo upande sana. Yeah.
Kwenye mechi bana kuna matukio mengi ya kimpira, lakini jana kilichowavutia au kilichowakasirisha sana mashabiki wa mpira ni refari kukataa mkwaju wa penalty kutokea kwa Libasse Gueye kuchezea ndani ya penalty area, lakini pia Fentos Mendoza kushika mpira ndani ya penalty area.
Naam. Yeah. Ya 18, yeah.
Wewe kama shabiki umepokeaje?
Kufanya aliyoyafanya jana, ikafikia hatua sisi wana Simba wametuuzi, lakini pia kwa sababu ni waamuzi ambao tuko nao katika nchi yetu na ndio ligi yetu, hatuna budi kuangalia mbeleni na kuangalia jinsi gani tutafanya mbeleni katika mechi zijazo. Lakini kwa jana, kusema ukweli, hakuna shabiki wa Simba ambaye amefurahia wala shabiki wa mpira wa miguu ambaye amefurahia kutokana na matokeo, lakini pia na performance, sababu wachezaji jana wametoa jasho, wachezaji wamecheza vizuri, kila mchezaji, kwa wachezaji wa Azam, wa Simba wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu. Makosa madogo madogo ambayo ameyafanya wachezaji wa Azam na wa Simba, basi imeonekana kabisa kwamba kuna baadhi ya adhabu mwamuzi anapaswa achukue ili kuwapa watu wengine wanufaike na ule mchezo na wengine wahuzunike na ule mchezo. Lakini imefikia hatua mwamuzi anabadilika, kwa sababu mwamuzi huyu ndio ambaye ametunyima penalty, ametunyima goli letu Zanzibar mechi ya dabi, lakini pia anakuja kutunyima tena na penalty mbili ambazo za dhahiri dhahiri. Sababu ukiangalia katika upande wa Azam, labda kidogo unaweza kusema ile offside ambayo imeenda kutokea sio offside, ambayo ilikuwa ni nafasi nzuri basi, lakini kwa Simba amewanyonga mara mbili, kwa ile penalty ya kwanza na penalty ya pili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kusema ukweli, shirikisho la mpira kupitia kamati ya waamuzi wanapaswa kutafuta idea nyingine ya kuweza kuwaadhibu waamuzi, sio kuwafungia, kwa sababu unapomfungia mwamuzi maana yake akija anafanya yale yale, unamfungia tena. Mimi naona ikiwezekana wapigwe faini, ili ikiwezekana kabisa ukishampiga faini atawaza ile pesa yake ambayo ameitoa hata rudia kosa, lakini kumfungia bado sijaona kama ni kiu mojawapo ya kuweza kutibu ugonjwa huu ambao unatuathiri sana katika ligi yetu ya Tanzania, ligi ambayo tunaambiwa ligi ni ya saba au ligi ya tano katika ardhi ya Tanzania au katika Afrika. Sasa inakuwaje na kuwa na waamuzi ambao hawajirekebishi hata siku moja? Kwa hiyo mtangazaji, mimi mechi ya jana kusema kweli nimeshindwa kuenjoy kutokana na matukio na mechi nimeshindwa kufurahia kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika ndani ya uwanja na ndani ya nini, ndani ya pitch. Mtangazaji,
Jabiri bwana, isitoshe kusema kwamba Arajiga hafai kuchezesha mechi zenu.
sio Arajiga hafai, anafaa, bali tu anatakiwa sasa apate elimu zaidi kwenye hii kamati ya waamuzi kwamba unapohitaji kutafasiri sheria basi tafasiri. Maana nikisema hafai, maana yake ni mwanadamu naye lazima naye anahitajika katika kufanya kazi na hiyo ndio kazi yake. Mimi namuomba tu kwamba wanaomuandaa au wanaoandaa waamuzi wajitahidi kuwakumbusha kufuata zile sheria 17 ili wasiweze kuonyesha, kwa sababu FIFA amesema mpira wa miguu unapochezwa magoli yanahitajika. Sasa kama magoli refa unaenda kuyaficha, unategemea kweli wewe huo mpira watafurahia vipi? Au unategemea ushabiki atakuja vipi? Japokuwa Azam walikuwa wameingia akiwa na angalizo kubwa la kuonekana kwamba Simba anachukua chochote kwa Azam, kwa sababu ukiangalia walianza Azam wenyewe kuanza kutaja viingilio vya kima vya hali ya juu, maana yake kupunguza washabiki, lakini pia wakaja vile vile kuweka attention kubwa katika kucheza. Walicheza zaidi kuweza kuwakaba wachezaji wa Simba kwenye mili, sio kwenye mpira, wanawakaba zaidi kwenye mili. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nimeona kwamba tumeenda kuharibu mechi ambayo tulitarajia tuipate icheze vizuri, lakini yote kwa yote tuseme tayari ishatokea. Sasa tunahitajika kufanya nini? Kusonga mbele katika michezo ijayo, katika ligi ambayo inaendelea kwa sasa. Mtangazaji,
Bwana Jabiri, umegusia hapo kwamba makosa ya kibinadamu kutokea kwa referee Arajiga, lakini washabiki wengine wa Simba wanasema kwamba hayo makosa ya kibinadamu mbona ni kwa Simba tu, sio kwa timu zingine.
Ni kweli ni kwa Simba tu, kwa sababu ukisema sio kwa timu nyingine inawezekana, na kwa Simba tu ni kweli, kwa sababu kila mtu na mtazamo wake, lakini mimi naonaga inatokeaga kwa sababu hata yule aliyofungiwa pia Alikataa, umeelewa? Alikataa assist ile ya Pacome kwenda kwa nani? Kwa Damaro. Ni refari huyo huyo. Kwa hiyo mimi naona marefari wetu sio kwamba wanapendelea, mimi naona kama hawajui baadhi kutafasiri zile sheria. Sababu ukisema kama anatuchukia Dige, basi kuna baadhi ya mechi amechezesha vizuri na kuna baadhi ya mechi za Simba amezienda nao. Mimi binafsi kama Jabiri naweza nikasema tu kwamba ni aina gani ya waamuzi ambao wanashindwa kwenda kutafasiri zile sheria. Kwa hiyo kila mshabiki ana mtazamo wake, lakini mimi kama shabiki mimi naweza nikasema tu kwamba waamuzi wanakuwa hawajui kutafasiri zile sheria kutokana na elimu wanayoipata kutokana na chama cha nini cha mpira miguu, kutokana na wale wanaoandaa marefari. Unaweza kumlaumu sana, lakini mwisho wa siku msaada haoni, kwa sababu kama refari wakati hajaona, refari wa pembeni unashindwa kushawishi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni jinsi gani wamejipanga kwa ajili ya kwenda kunyong'onyesha hii ligi kuwa ya tano kwa upande wa waamuzi. Sababu mpaka leo ninavyokuambia marefari wengi sana wamefungiwa kwa makosa madogo madogo ambayo sio makosa ya sheria, ni makosa ya kwa wenyewe wanaamua. Kwa mimi binafsi bado mimi naomba kabisa kwamba chama cha waamuzi kijitahidi sana kuwakumbusha marefari wanapochezesha hizi mechi, iwe Simba na Azam, iwe Simba na Yanga, iwe Yanga na Azam, iwe Yanga na Simba. Yaani hivyo vitu walijitahidi sana kufuata zile sheria, wasiweke huruma, sababu kinachowakosa waamuzi wengi wa Tanzania ni kuweka kubalance mechi, kwamba mechi hii tuibalance hivi, inakuwa wanatukosa sisi washabiki, wanatumiza sisi washabiki. Lakini kusema kweli, refari wa jana hajaitendea haki Simba na anapaswa kulaumiwa na kufungiwa pia, ikiwezekana aende akatulie pembeni, aache sasa ligi iendelee ili ajifunze, aendelee kujifunza.
Bana, tukiongelea penalti mbili, ya kwanza tulisema ni ya Gwe kuchezewa ndani ya penalty area, lakini penalti ya pili ndio yenye utata zaidi, maana refa alikuwa akiliangalia tukio kwa macho yake mbele na inatokea na akajifanya kama hakuona. Wewe ili wewe kwako unasemaje?
Mimi kama nilivyosema kwamba tayari refari huyu alikuwa na shida na kwamba mwaka huu Simba hainyong'onyeshe kwa staili yoyote anapochezesha yeye. Kila mechi ambayo anapangwa ikiwa anacheza Simba, basi afanye vitu vya ajabu ili airudishe Simba nyuma, sababu aliona kabisa kwamba Simba endapo mchezo wao atashinda, anaenda kumkaribia mpinzani wake kwa karibu. Umeelewa? Sasa akimkaribia kwa karibu tayari yeye atakuwa ajisikii raha, akaamua kufanya aliyofanya. Kwa mimi binafsi, mwamuzi kama yule mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA kwenda kukataa penalti mbili au kwenda kukataa zile faulu, zile adhabu ambazo zitakuwa zitolewe ndani ya penalty box, kusema kweli mimi ninamshangaa sana, na kumshangaa kwangu mimi naona aondolewe kabisa, ili asiendelee kuchezesha mechi, asiendelee kuchezesha mpira, akae pembeni, kwa sababu ameshindwa na matukio mengi sana. Sio mechi hii tu, ni mechi nyingi ambazo Simba anacheza huwa refari huyu anaenda kuzifanya anavyotaka yeye, alafu akishaamua anavyotaka yeye anakuwa na msimamo wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi kusema kweli, penalti mbili ambazo amesababisha mpaka washabiki tumeshindwa kupata furaha ya kupata goli hizi, mimi namlaumu na ninaenda kumlaumu, lakini sio kumlaumu tu, naenda kushirikisha pia shirikisho la mpira kupitia kamati yake ya waamuzi, wamuondoe katika wale waamuzi ambao wanatakiwa wachezeshe ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu wanatuharibia ladha ya nini, ladha ya ligi. Wamweke pembeni kabisa, na sisi wana Simba tutaendelea kudili naye, tutaendelea kumfuatilia na tutaendelea kuzungumza naye kwa jinsi gani anashindwa kufanya maamuzi kwenye mechi za Simba tu. Mbona nyingine anaamua vizuri, mbona nyingine anaenda nazo sawa, lakini mechi za Simba nyingi anafikia hatua anatoka, kwa sababu ashaona Azam wamechoka, Azam wamezidiwa, mpaka inafikia hatua Faisal anatolewa, inafikia hatua Ibn anatolewa. Tayari sisi tuko tayari, sisi bado tuko wa moto, kwa sababu usajili uliofanyika mwaka huu kwenye kuongea dirisha dogo tulifanya usajili mkubwa na usajili ambao unapaswa kwenda kutulizwa kimataifa, sio kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu kwenye ligi hii mimi nakwambia hakuna kutufunga hata mmoja, alikuwa asipatikane kabisa. Hii sana anazipata wao, waenda wakashukuru, kwa sababu ukiangalia kina Libasi Agrey, ukiangalia wakina Kagoma wanafanya kazi zao kwa 99%, wanatimiza majukumu yao. Sasa nafikia hatua refari atafuta usawa ambao haupo. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza niwapongeze viongozi wa Simba kwa kusajili wachezaji waliokuwa bora katika dirisha dogo ambao wamewaleta pale. Tumewaona kabisa na wachezaji ambao wanaitumikia nembo ya Simba na vile vile wanafanya mpira miguu tufurahie. Niwape tu angalizo moja, watupe taarifa kuhusu Jonas Soa, watuambie Soa wamemuondoa kabisa, Soa amempa adhabu ya muda gani, tujue sisi washabiki kwamba Soa tunaye au hatuko naye. Wanapokaa kimya wanatoka katika njia panda, kwa sababu yule ni mshambuliaji ambaye nadhani angekuwepo katika hizi mechi tatu au mbili tungepata matokeo mazuri sana. Sasa kama viongozi mmeona kama huyu ana makosa, basi tangazieni sisi washabiki kwamba huyu tunasubiria muda wake uishe tumalizane naye, hata kuwepo ndani ya Simba. Lakini hivyo wanavyokaa naye, mwisho wa siku watakuja kufanyaje? Kuvuna mabua. Sio jambo jema. Sisi washabiki huku hatujui kwamba tayari Soa Amefungiwa na Simba kwa muda gani? Soa utovu wake wa nidhamu aliofanya, adhabu yake nini? Sisi tunashangaa tu Soa mara yuko huku mara kaenda Ghana. Kwa hiyo viongozi wetu wapendwa, mnajua na mnajua kabisa kwamba mashabiki wetu tunafuatilia, tunaomba mtuambie Soa ni aina gani, sisi tuende naye, kwa sababu sisi washabiki, mkituambia sisi tunajua jinsi gani ya kufanya ya kuweza kudili naye Soa, tumshabikie kama mchezaji wetu tena au hayupo kabisa ndani ya klabu ya Simba. Lakini mkikaa kimya, mnatuacha tuwe na maangalizo, tuwe na maulizo mengi sana ambayo mwisho wa siku yanafikia hatua tunakuwa na jaziba sasa, tunaongea tofauti, sio njema. Kwa hiyo ni angalizo ambayo naweza nikawapa viongozi wa Simba kwa mchezaji Jonathan Sowah, sababu mchezaji akifanya kosa kwenye klabu anapaswa kusamehewa au kupigwa faini au kuondolewa kabisa. Hayo matatu. Sasa moja wapo ni lipi ndani ya klabu ya Simba kwa mchezaji Jonathan Sowah? Tuambieni viongozi wetu.
Kwa kusema hayo sasa, Jabiri, inamaanisha kwamba kiwango cha Selemani Mwalimu wewe kwako hakiko sawa.
Mimi binafsi kusoma kama Jabiri, Selemani Mwalimu bado sijamuona kama ni striker ambaye anaweza akakizi katika dakika 90 zote. Sio striker yule ambaye nilikuwa nimemtarajia tuna nao. Ukae kujua mtangazaji, striker namba 1 ya klabu ya Simba wakati usajili unafanyika alikuwa Jonathan Sowah. Selemani Mwalimu alikuja ziada, kwanza alikuja kwa mkopo. Kwa mimi binafsi siwezi kuona na Selemani Mwalimu kwa 100% kwamba huyu atanipa kitu. Hapana, huyu ni mchezaji ambaye sasa alikuwa ni ziada. Hata ziada yake amepata nafasi, yeye ndio yuko anategemewa. Unakuta anakosa nyingi, anapata chache. Sababu kwa mimi binafsi sijamuelewa kwa 100%, na safari yangu ya kwenda kuchukua ubingwa ligi kuu anaweza kusababisha nisiende kuchukua kwa jinsi ya Selemani Mwalimu anavyotumika, sababu hafungi yale magoli kwa jinsi anavyopewa pasi za mwisho. Yeye anaenda kufunga goli moja, anakosa nafasi karibuni 5. Kwa mimi kama Jabiri bado Selemani Mwalimu nitaendelea kuwa na mashaka naye katika aina ya ufungaji, katika umaliziaji ndani ya klabu ya Simba binafsi. Lakini kwa sababu ndio yupo, basi inabudi, kwa sababu ni klabu yangu penda naipenda, nitamshabikia tu na nitafuatilia. Lakini sababu kweli kwa Soa bado hatoshi kuwa mshambuliaji na pamoja ndani ya klabu ya Simba, kumtegemea moja kwa moja huyu aje akupe matokeo mazuri kabisa ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia hata jana nafasi karibuni nzuri tu nyingi, kuna nafasi moja iliwakia yeye na golikipa, lakini aina ya upigaji aliopiga kama vile anapiga kumpa, sio kupiga ile kikatili. Lakini ukiwa na mtu kama Jonathan Sowah pale tayari aina ya upigaji wake wenyewe ni wa kikatili. Na ukae kujua mtangazaji, washambuliaji wamaliziaji ndani ya Tanzania asilimia nyingi huwa anakuwaga hawako njema katika kumalizia, ni watu ambao wanatakiwa wawe ziada. Kwa hiyo Selemani Mwalimu kwangu mimi ndani ya klabu ya Simba kuwa tegemezi kwa 100%, mimi naweza nikasema kama Jabiri hatoshi.
Mbio za ubingwa vipi?
Mbio za ubingwa mimi naziona bado zipo na zipo vizuri, lakini pia mbio za ubingwa zimeongezeka chachu vile vile. Hata huyo Azam ambaye tulikuwa tumtarajii, lakini sasa hivi naye anaonekana anakuja. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa tunatarajia kwamba zitaendelea kukolea, lakini mbio za ubingwa ili ziendelee kuwa nzuri, marefari basi warekebishe, wao watafasiri sheria vizuri wanapochezesha, kwa sababu wao ndio tunategemea. Wewe umeandaa, una mtu kama Pasi ya Grey, una mtu kama Aula, lakini unakuta refari anakuja kufanya vitu ambavyo sio vya kimpira, mpaka yule mchezaji anashindwa jinsi gani anacheza ligi ya aina gani, anapaswa hata kujiuliza. Kwa hiyo mimi nasema bado njia za ubingwa kwa klabu ya Simba ziko kwa 85% mpaka 90%, bado mbio za ubingwa zipo, kwa sababu aina ya ligi yetu ilivyo na aina ya wapinzani wanavyocheza. Unamuona Yanga anavyocheza, unamuona Simba anavyocheza, anavyocheza na Azam. Bado siwezi kusema kwamba mbio za ubingwa ziko kwa pande moja. Yoyote kati ya Simba na Yanga na Azam anaweza kuchukua kombe la ligi kuu NBC ndani ya nchi hii na ndani ya ligi hii, lakini kwa asilimia karibuni 85 Simba bado tunatafuta nafasi ya kuchukua kombe hilo. Endapo tu tutaendeleza mwendelezo mzuri wa kuweza kupata magoli, itakuwa ni jambo jema, kwa sababu ukae kujua kwamba unapotoa draw na Azam, unapotoa draw na Yanga na asikuchukulie pointi nyingi, maana yake unaweza ukawa bingwa. Sasa tumemwachia Azam kachukua pointi 4 kwetu sisi katika mechi mbili, tukimwachia na Yanga naye akichukua 4, itakuwa pale sasa mbio za ubingwa zinafanyaje? Zinashuka. Kwa hiyo tujizatiti na wachezaji wetu wajitahidi kucheza mechi kubwa. Unaposikia hii mechi kubwa, basi aina ya uchezaji mchezaji ibadilike, na wewe ujitume zaidi mara 90, ili angalau refaria akikataa na penalti hii unafunga lingine, unaendelea kuenjoy katika mpira wa Tanzania na katika ligi ya Tanzania. Wana Simba tuna kiu na kombe la ligi kuu NBC. Tumekaa bila kombe kwa miaka 4, hatujazoea hayo. Kwa hiyo tunaomba wachezaji mvuje jasho, mjitoe, mjitume ili tuweze kufanya mafanikio mazuri, sababu ligi bado iko njema na ligi bado iko wazi. Kwa hiyo sina shida na upande wa nini wa ubingwa. Ubingwa bado Simba tuna nafasi kubwa ya kuchukua endapo tutaendelea kutimiza majukumu yetu. Viongozi watimize majukumu yao, wachezaji watimize majukumu yao, na sio shabiki pia tutimize majukumu yao kama tulivyowaelewa Kwamba tayari jambo lolote likitokea ndani ya pitch, sisi washabiki tuvumilie, tusiofanye lolote ili tuweze kuifurahia nini Simba yetu na tuweze kuifurahia ligi yetu. Lakini kwa kitu kimoja, bado tayari kuna ile wimbi la marefali ambalo haliitakii Simba mema. Naomba marefali kwenye mechi za Simba mjirekebishe. Kama Simba amefanya makosa mwazibu, kama timu pinzani imefanya makosa toeni adhabu ili tuweze kufurahia mpira, kwa sababu mpira ni furaha. FIFA yenyewe amesema kwenye pichi ameachiwa refari ndio mwamuzi wa mwisho. Sasa refari ndio mwamuzi wa mwisho, unaenda kupagua matukio ya kufanya, sio jambo jema. Mwenye wachezaji bora, mwenye wachezaji wazuri, basi atachukua ligi hii. Lakini mtangazaji, nakwambia Simba kombe hili la ligi kuu tuna asilimia nyingi ya kuchukua, sababu tayari hawa wapinzani wetu wa karibu ambao ni Yanga, wachezaji wetu washaanza kusema wamechoka. Wakina Max Nzengeli wamesema tumechoka, tumecheza muda mrefu, maana yake tayari hao washajivua. Sasa sisi Simba sasa itakiwa tuongeze kasi kwenye utawala na kwenye kucheza na kwenye vile kushangilia timu yetu, na ndio maana kila shabiki wa Simba kazi zako wewe ni mbili tu, kushangilia na kununua tiketi kuingia uwanjani. Hilo ndio kazi kubwa ya Simba ambayo itakao tufanye. Lakini kama tutaendelea kuendeleza ile sera yetu ya Simba nguvu moja, ubingwa mwaka huu tunachukua bila wasiwasi. Sina shida na hilo, kwa sababu nia tunayo, wachezaji tunao, viongozi bora tunao, na tayari ile sera ya Simba nguvu moja imesimama, ubaya ubora inafuata. Na imani kabisa na kikosi changu na nina imani na viongozi wangu, lakini pia nina imani na washabiki wenzangu. Ubingwa mwaka huu tunauchukua bila shida yoyote.
Shukrani sana.
Asante sana.